Aliyokuwa shujaa kummaliza simba yule kwa ni babu yake.
Alikuwa babu yake, babu yako.
Sasa huu mkia alipewa kama tunzo na alikaa nao yeye miaka na miaka, lakini kaja kukabidhiwa mimi kama kijukuruza baada ya kufanya safari ya miguu kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam kwa miguu.
Aka kwa miguu. Sheikh, umetumia siku ngapi?
Nimetembea mara nyingi tu, yaani kama unamsikia mwamba mwenyewe Kigoma da kwa miguu ndo mimi. Nimetembea zaidi ya mara 4 Kigoma da kwa miguu. Sawa.
Miguu kabisa. Nganga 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 nganga.
Na mwaka jana nimetembea kutoka Kigoma mpaka Da nikaenda Tanga kwenye ngao ya jamii.
Siku ngapi unatumia?
Kilomita 1800.
Unatumia siku ngapi kutembea?
Nilitumia siku 24 kutoka Kigoma hadi Dar.
Njiani unakula nini?
Nikatumia siku 4 kutoka hapa mpaka Dar, mpaka Tanga.
Mpaka Tanga. Njiani unakula nini?
Jana nakula siona simba wapo kila kona ya hii nchi.
Kila ukifika tu unamtafuta mwana Simba unakula.
Kila kona, sio nawatafuta, wananitafuta wao.
Wao wanakutafuta.
Wananitafuta wao.
Njoo.
Kwa sababu taarifa zangu wanakuwa nazo.
Kulala unalala kwa wana Simba au msikitini?
Nalala kwenye hoteli au kama nafika katika kijiji au mji ambao kuna tawi ambalo lina uongozi uliosimama.
Unaambia jamani mimi mwana Simba.
So nawaambia, nawaambie tena.
Na wanakuona.
Rais wa mashabiki wa Simba anapita kwamba nini niongee nini.
Kumbe wewe ndio president wao.
Kutoka Kigoma.
Unatoa amri tu. Yaani rais anatoaga amri, haombi.
Ndio. Ndio.
Safi sana. Na hiki nini?
Nini?
Hiki naona hapa kuna kitu hapa.
Hiki hapa. Hii mizigo ya wazee wa Kigoma mjomba.
Shughuli yake?
Hii shughuli yake ndio utaiona leo hapa mtu anakufa kama vile amesimama.
Aya, wewe ukikibeba unakibeba kwa ajili ya nini?
Yaani hapa naenda kumaliza shughuli, nimetoka Kigoma mjomba, sijaja kupiga maneno hapa.
Wewe. Bwana.
Yaani napoingia humo ndani mimi sijawahi kukosea.
Hujawahi kukosea kabisa.
Sijawahi kukosea napoingia humo ndani.
Umekuja mara ngapi ndani humo?
Humu ndani nimeingia mara kadhaa kwa sababu mimi sio mkazi wa Dar es Salaam, mimi ni mkazi wa Kigoma, ni mfanyakazi wa Kigoma, naishi Kigoma.
Mara kadhaa. Kuja mara moja moja.
Huwa naibuka hapa yani nikiwa tu nimevurugwa yani.
Ukijisikia ukiona tu unatokea.
Naingia hapa.
Ulishawahi kuingia uwanjani afu timu yako ikafungwa pamoja na vitu vyote hivyo?
Hapa Benjamin Mkapa haijawahi kutokea.
Ngao jamii ipi ambayo ulikuja ile umesema?
Ya mwaka jana ya Tanga ile,
Ile ya Tanga ile. Fika Tanga ukaambia kijana wangu alisali penalti zote unachukua hizo.
baada ya kusikia tetesi kwamba kule hatutoki, wazee wa Kigoma akaniambia tangulia kijana.
Ukasema ngoja niende mimi nikafanye kazi.
Nikatangulia, ikaja ikafanya kazi, ikamaliza kazi. Ila uchawi upo, uchawi hamna.
Uchawi upo. Uchawi upo.
Wewe uamini uchawi
Mbona wanasema imani za kishirikina zitakiwi kwenye mpira?
kwenye mpira? Kisheria hazitakiwi, ila kimya kimya zinafanyika.
Lakini na nyie ndo mnafanya.
Na sisi ndio tunayomaliza, sababu mpira huu una mambo mengi na mambo mengine makubwa ni kama haya ya nje ya uwanja.
Kwa uchawi mnafanya nyie.
Tunafanya ndio.
Safi sana.
Kwa sababu tunaujua na sisi ndio utamaduni wetu wa Afrika.
Ili Simba ishinde. Uchawi. Ili Simba ishinde.
So Simba ishinde mpaka timu ya taifa nimekuja kuipeleka AFCON mimi hapa.
Wewe, sio Msuva. Bwana.
Mimi hapa nimekuja kuipeleka timu ya taifa AFCON.
Basi sisi tunajua Msuva bwana. Kumbe ni wewe.
Kwa uchawi.
Tulikuwa tumeisha sisi 2025 hii tulikuwa hatuendi.
Acha utani. Hatuendi. Kumbe ni wewe.
Wazee wa Kigoma akasema kijana nenda.
Bwana hongera sana bwana. Furaha ya nchi ulikuwa nayo wewe.
Nimekuja hapa nimemaliza shughuli nikarudi Kigoma na hapana.
Na ulitembea kwa miguu? Hiyo kutembea kwa miguu.
Hii nikitembea kwa miguu lazima muisikie duniani.
Hii ilikuwa ya nchi.
Uliwahi ili kutengeneza mazingira sawa kwa basi.
Yaani nikitembea kwa miguu lazima nchi nzima itaongea.
Kwa kile kichwa cha Msuva ulikiona kabla?
Nini?
Kile kichwa cha Msuva alikupatia
Lile goli.
Ile goli.
goli lile.
Si nimeongea kwenye vyombo vya habari hapa nje jamaa, tunashinda goli moja. Lakini goli lenyewe litapotokea mtu hamtuamini.
Hamtoamini. Watu hawaelewi.
Watu pale wanapoamini goli hawaoni goli.
Hawaoni goli. Kweli bwana, Msuva alipiga nje.
Nampigia simu babu Kigoma, babu anaambia bana tulia, simshakwambia tunashinda moja. Tukashinda moja.
Lakini
Tukashinda moja. Sisi wale AFCON. Leo vipi leo?
Leo ushindi hapa chini ya goli 3 sihesabu.
Sfaxien chini ya goli 3.
Sihesabu goli chini ya 3. Naanzia kuhesabu goli kuanzia 3. Hauamini tukutane nje hapa.
Yaani zikifungwa 3 ndio moja.
Yaani tukifungwa 3 ndio nasema sihesabu, yani natoka yani nasikitika nje.
Kumbe leo 4 kwa kuanzia 4 ndio tunahesabia ndio goli moja hiyo. Kumbe leo magoli ya mafungu kama ndio hivyo. Kama tunahesabu kuanzia 4.
Mimi nakupa hiyo ichukue mjomba.
Magoli ya mafungu leo.
alafu wanasema wenyewe ndio mmewaroga upande wa pili wanafanya vibaya.
Ndio.
Mmewarogaje sisi? Mmewaroga vipi?
Ubaya ubwela. Ubaya
Ubwela.
Ubwela.
ubwela. Nilikuja hapa mechi ya Al Hilal hapa. Nikaongea mambo vya habari kaambia hapa kufa mbili.
Wao.
Kama uliona mtandaoni ilitrend sana, wanakufa mbili.
Ile ya jana sare uliiona ile? Ile sare ya jana uliiona mapema au wakirudiana inakuwaje?
Ile sare ya jana niliona mapema. Wanakufa hapa kwa hapa, yani point yao ni hii moja.
Mpaka wanatoka.
Mpaka anamaliza kundi.
Kwa
Yani hapa jana ilikuwa takiwa yule sijui wanamuita German machine gusa achia twende mbele.
Twende kwao.
Yani ilikuwa jana ndio ilikuwa safari yake. Ila wana Simba tukasema isiwe hivyo.
Alikuwa anaondoka.
Mbona bado mapema sana.
Mkalegeza kamba.
Lakini na roho mbaya.
Watu mwacha hadi Januari kidogo.
Lakini hiyo ni roho mbaya. Hiyo ni roho mbaya.
Ndio mpira unapotaka, mpira bila roho mbaya hautaki.
Inabidi uwe na roho mbaya.
Mpira ndivyo unavyotaka hivyo.
Lazima uwe na roho mbaya.
Mimi nakuja hapa sio nakuja kuangalia mpira, nakuja kufanya kazi.
Katili. Mkatili. Lazima uwe katili.
Ili watu kesho waamke wanaongea, wengine wakae kimya.
Wajadili. Wakubali kwamba yes ndio.
Mnyama anafanya kazi yake.
Haya magoli lakini wafungaji wako nani na nani? Ya leo hayo manne hayo.
Wafungaji wa leo. Ateba anaingia mara mbili, Ahoua anaingia mara moja.
Huyo huyo mwamba huyo. Ahoua huyo ambaye watu wanamkataa.
Mwingine huyu anatokea popote pale.
Ah, anaweza kawa hata Chasambi, Balua, Hata Shabalala.
Akawa hata ananisha Balala. Sababu sisi wakubwa wote anafunga sisi. Sisi hatuna striker tunamtegemea eti kwamba Dube, eti Dube ndio striker.
Jana kafunga bwana Dube baada ya kuombewa maombezi.
Kwa hiyo uchawi wenu umeshindwa kufanya kazi.
Dube amefunga, ameombewa.
Goli lake si ndio ile ile? Kwani ni mashindano gani aliyofunga?
Mmempa moja ili aendelee kumaliza mkataba.
Eti mashindano gani aliyoshinda?
Ligi ya mabingwa barani Afrika.
Huku Kwenye mpira wetu Bado zinaendelea.
Huku si mechi zinaendelea. Bado mechi zinaendelea. Haijaisha ligi.
Atoki na goli hapa kwenye mechi zetu
mpaka msimu unaisha. Haya haya kabisa.
Kweli kabisa.
Basi haya mwanangu, wewe unaingia ndani, unaenda.